This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kuna neno ambalo lilikuwa ndani ya moyo wangu na niliongea na nataka kuliongea tena hapa kuhusu my generation is my spiritual assignment. Bwana asifiwe sana. Tuanze kwa kusoma kitabu cha Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13. Nataka tusome mstari wa 36. Tutasoma mstari wa 36. Inasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, that is akafa, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. For David, after he had served his own generation by the will of God, he fell asleep. Neno hili ni neno ambalo ninajua nimeliongea mara kadhaa hapa. Leo ninaomba ya kwamba Mungu akupe ufunuo. Na nimesema nazungumza juu ya my generation, my spiritual assignment. Na ningetaka uelewe, sasa ile ninazungumza mambo ya spiritual assignment, ninazungumza juu ya a divine godly purpose of commitment, a divine godly purpose of commitment. Hallelujah. Ni commitment ya Mungu over your life on what he wants you to accomplish. Ninaita spiritual sababu inatoka from our spiritual God. Hayo makusudi yanatoka from our spiritual God. Then that means it is not for us, it's not mine. Si yangu, si makusudi yangu, ni makusudi ya Mungu. Paulo alikuwa amegundua hiyo sababu alisema katika Wafilipi 1 mstari wa 21, for me to live is Christ and to die is gain. Alijua ya kwamba breath ile ana breathe hapa duniani, maisha yale na kila siku anaishi katika dunia, anaishi kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Anaishi ili atimize makusudi ya Mungu. Paulo alikuwa amejua siri hii ambayo ninaongea leo. Warumi 1 na mstari wa kwanza, Paulo anasema, Paulo mtumishi wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Yeye kwanza ni mtumwa wa Yesu Kristo. Kwa hivyo anaishi kama mtumwa wa Yesu Kristo. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba, usiondoe hiyo na quote to another scripture, ya kwamba alipopaa juu Yesu akateka mateka mateka. Sisi ambao tulikuwa mateka wa shetani akatuteka mateka. He caught captives captive. Sisi ni captive sasa wa Yesu. Na hapo ndio Paulo anasema sio mimi ninaishi, ninaishi kwa sababu ya makusudi ya Yesu. Kila siku ninayoishi katika hii dunia ninaishi kwa sababu Yesu anataka niishi na anataka nitimize makusudi fulani. Nataka kutangaza nikianza ya kwamba hautakufa kabla hujatimiza makusudi ya Mungu. Magonjwa yanaweza kuja, shida zinaweza kuja, lakini sisi tuseme hatutatoka hii dunia mpaka tutimize makusudi ya Mungu. Inua mkono wako katika jina la Yesu, sema after mimi, Mwenyezi Mungu, sitatoka hii dunia mpaka nikamilishe kutimiza makusudi yako. Amen. Praise the name of the Lord. Kutimiza makusudi si lazima uishi like Methuselah 900 years. Unaweza ishi miaka 10 na utimize makusudi. Unaweza ishi miaka 20 na utimize makusudi. I need to be understood. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo Anasema yeye ni mtumwa na aliitwa, alizaliwa, akaitwa kuwa mtume. Kuwa mtume haikutokana na yeye kupenda ama na watu kumpendekeza. Watu ndio wanasema huyu ni mzuri, anaweza kuwa pastor. Wengine wanaweza sema Apostle Jesse Karanja si ndio tulimuinstall akuwe apostle. Sawa. Nyinyi mlipewa tu neema mdhibitishe kwa watu kama Musa alipewa neema adhibitishe kwa watu ya kwamba Joshua ameitwa na Mungu. Joshua alikuwa ameitwa na Mungu, Aaron alikuwa ameitwa na Mungu. Musa tu ni kumuidhinisha mbele ya watu. Kwa hivyo hata mimi pengine wale wali witness nikiwa ordained, hiyo tu ni kuidhinisha, mliidhinisha kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Hallelujah. Lakini kutoka mwanzo nilikuwa niwe hapa, nilikuwa nifanye what I'm doing, na mambo mengine mengi ambayo hata mimi siyajui ameningojea mbele. Niliitwa kwa sababu ya hayo makusudi. Hiyo ndio kazi ambaye Mungu aliniitia. Paulo aliitiwa kazi ya kuwa mtume. Hallelujah. Na baada ya kuitwa kuwa mtume akatengwa. Akatengwa. Naomba ya kwamba sisi wote tufike hii level kama Paulo aliyofika katika Wafilipi 1:21, ya kwamba sio mimi ninaishi lakini ni Kristo ndani yangu. Ukifika hapo ndio naona ya kwamba hata zile opposition zinakuja kwako, si wewe zinakujia, zinakujia Kristo. Na Kristo ana haki ya kulinda kile kilicho chake. Bwana asifiwe sana. Basi hii assignment nimesema ni ya kiroho, inabeba specific responsibility ambazo Mungu amekuentrustia. Inabeba majukumu ya kiroho. Inabeba majukumu ya kiroho ambaye Mungu amekuentrustia wewe. Na hakuna mtu anaweza kugeuza makusudi ya Mungu. Yule tu ambaye anaweza kuyasimamisha ama kuyadelay ni wewe usipokuwa mwadilifu katika hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Hapa duniani yale mambo tunayapata, masomo. Tuanze pale ulizaliwa, masomo. Pale umeolewa, umeoa, watoto unaopata, kazi unayopata, hizo zote ni za kukusaidia uweze kuwa mwadilifu katika mwito wako. Hallelujah. Spiritual assignment nimesema inabeba responsibility, ama majukumu ambaye Mungu amekukabidhi individually. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaweza kuwa ya kwamba wana short term assignment za kiroho. Wengine wanaweza kuwa wana short term assignment, yale Mungu anataka utimize in a short while, lakini ndani yako kuna eternal assignment, kuna lifelong assignment rather. Amen. Mungu anaweza kukutuma kama vile Filipo alitumwa kwa mtu wa Ethiopia atimize kitu fulani. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu akamuondoa, alipombatiza akaondolewa. Lakini kuna wengine kama Moses, maisha yao yote iko intertwined na commission ya kutoa wana wa Israeli Misri. Ndiposa alipotoroka kaenda jangwani, Mungu akamkuta huko akamrudisha tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri wandugu na wadada kuomba Mungu atusaidie tuweze kuelewa short term spiritual assignment na long term spiritual assignment. Lakini pia nataka kusema hivi ya kwamba short term spiritual assignment hufanya kazi in the long term spiritual assignment. Amen. Ukiwa katika your long term spiritual assignment unaweza kupata short term assignment, majukumu utimize, urudi, utimize, urudi, utimize, uanda. Unaweza kukutana na mtu muombee aokoke, umhubirie aokoke, hamtaonana tena. Hiyo ni short term. Hallelujah. Kuna wale ambao unaombea mnakaa nao. Pia inaweza kuwa wewe si mhubiri wa muinjilisti, lakini wewe ni kama Filipo, ulitumwa ukatimize. Nasema mtume Filipo, alitumwa akatimize makusudi ya Mungu, na mtu mmoja alikuwa ametoka Ethiopia kwenda kuabudu Jerusalem na hakukuwa anaelewa nini Biblia. Akatumwa aende awe na yeye amtafsirie.
Alipomaliza akarudishwa katika maeneo yake. Bwana asifiwe sana. Nyingine, assignment hii inaweza kuwa ni a particular season. Nisema ni short term, long term, na lakini nyingine ni ya particular season. Season si mara moja, ina muda ule itakaa ili ya kwamba uweze kuitimiza. Na nyingine inaweza kuwa hizi short term na hizi specific season, Mungu anakutumia ili ikuinue hatua nyingine. Amen. Unaweza kuwa katika spiritual assignment ambayo Mungu anaitumia iweze kukuinua ikupeleke level nyingine. Unaweza pata ya kwamba mtu mwingine ni mkarimani. Wahubiri wengi wakikwambia watakwambia walikuwa wakarimani. Interpreters. Nazungumza watu hapa kwetu Kenya, pale tunatumia ukarimani sana. Lakini mwishowe kabisa unaona huyo mkarimani amekuwa pastor. Nina marafiki zangu ambao walikuwa wakarimani, sasa ni mabishop. Wengine sasa wanafanya mambo makubwa katika ulimwengu, na alianza kama mkarimani. Wengine walianza kupiga keyboard kanisani. Walianza kupiga keyboard kanisani. Mungu alikuwa anataka anakuvuta katika hiyo assignment ili akupromote. Amen. Hata wengi ambao unasikia katika ulimwengu, hata kina Benny Hinn walikuwa ni ushers wa Kathryn Kuhlman. Yeye husema alikuwa usher wa Kathryn Kuhlman. Hata mimi mmesikia kwamba sikukuwa ati kiongozi wa maombezi, nilikuwa tu katikati ya waombezi. Saa ingine mimi ni wa kubeba watu na gari na mambo kama yale na kuwatumikia. Sikujua I'm what I become what you know I am today. I'll be doing. Kumbe hizo zilikuwa ni seasonal assignment ambazo saa ingine zinakuja kama mitihani, ukipita unapromotiwa. Please, these are just introduction I'm doing. Hallelujah. Nina summarize ile pengine nitazungumza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo take seriously kila assignment ambayo Mungu ameleta your way. Wakati mwingine huwa ni very difficult kujua this lifelong assignment. Wakati mwingine huwa ni a bit difficult kwa watu wengi. Watu wengi hujikuta innate, wana realize after 20, 30 years, I've been doing this, so this is my lifelong assignment. Kama mimi nijikuta katika maombi, nikajikuta hata okay, tukianza hapa Mizpah, sio kwamba nilikuwa ati niwe ati mimi ndio apostle hapa, lakini kwa sababu ya makusudi ya Mungu na njia za Mungu nilijikuta ya kwamba I believe I qualified, and then I went on being promoted to what I am. Hallelujah. Nataka tu kusema hivi ya kwamba hizi assignment ziko katika level tofauti tofauti. Assignment zingine ni kama ile ya Caleb, ya Joshua rather, ya kumtumikia Musa. Ni kama ya Aaron kuwa mdomo wa Musa. Amen. Yaani kutumikia mwingine yule ambaye amebeba assignment, kama Elisha alikuwa anatumikia Elijah, akimuosha mikono, akimuosha miguu, akimuoshea nguo, akimbebea nguo. Hakuwa amejua kwamba yeye atakuwa a prophet, lakini Elijah, Mungu na Elijah walijua, sababu Mungu ndiye aliambia Elijah, hautakufa, enda umiminie mafuta Elisha ambaye atakuwa mnabii after wewe. Katika wale walikuwa wanafuata Elijah walikuwa wengi, kama vile tumeongozwa na Cynthia ama ametuambia juu ya watumishi wa Elijah. Walikuwa wa Elisha walikuwa wengi, katika hiyo darasa kulikuwa na wengi, lakini Elisha kumbe alikuwa na assignment ambayo ilikuwa inapitia through kutumika kwa Elijah. Kwa hivyo inaweza kuwa yako long assignment imekuwa intertwined na utumishi wa mtu mwingine, ama imekuwa intertwined na huduma fulani. Amen. Kile kitu ninajua, it is very important to locate your position as early as possible, sababu utaweza kubenefit na raha ya mwito wa Mungu katika assignment hiyo. Amen.
Uta benefit na raha, sababu katika kila mwito kuna raha ya Mungu. Praise the name of the Lord. Naomba ya kwamba tusije tukalocate mito yetu saa ile tuko tumebakisha miaka 2 3 tukufe ama tutoke hii dunia. Hapa hamkutaka kusema amen, eh? Lakini I pray because the earlier you catch it up, the better. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ulocate the area of your assignment as early in your life as possible. Mimi niliokoka Saturday night and by Sunday evening na Monday nilikuwa nimepelekwa na watu maombi msituni. So kwa hivyo ninashukuru Mungu sababu I started as early as possible. Okay? Sasa walinifanya mateso sababu mimi nilikuwa wa kanisa la lingine letu ya Kipresbyterian. Miaka hiyo ya zamani, it was not what it is today. So what happened is that wakatupeleka milimani, unaenda unawekwa pale ati uombe na uombe uombe. Tulikuwa watu wengi kiasi maybe 5 7. Alafu hao wanatupeleka, hao wanaongea na lugha. Sasa mimi nasikia huko wanaongea barabara saikarabu. Sasa mimi hata I can't remember what I prayed. Nilikaa tu chini nisikize na ni jioni. Na tukakaa huko sijui mpaka saa 3. Nilikuliwa na baridi. But I thank God for that night. So I know the benefit of connecting with your assignment as early as possible. So don't ignore. Pengine pale umewekwa ukarimani, pengine unakuwa ushered into your assignment. Or you are being pushed closer to your assignment. Maybe pale unaambiwa fagia kanisa, you are being pushed closer to your assignment. Asante sana Pastor Philip. Hao wengine wamekataa. Hataki kazi ya kuosha kanisa. Lakini nimeona hata watu wa kuoshea nguo kama Elisha. Alioshea nguo nani? Elijah. Hallelujah. Joshua alikuwa ni wa kusaidia nani? Musa. Bwana asifiwe sana. So I repeat again, it is very important to connect with your assignment as early as possible. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unatakiwa unaomba Mungu akusaidie kuconnect na assignment yako as early as possible, ili ya kwamba uweze kuingia katika hatima ya kiroho. Sababu katika assignment, jukumu hilo, ndipo pana hatima, destiny yako ya kiroho. Na ni muhimu sana kuconnect na destiny ya kiroho as early as possible. Mungu hutuweka katikati ya watu wengine wa Mungu kama njia moja ya impartation na ya kutu fungulia highway ya kiroho ya kutuconnect na destiny zetu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuunganisha na watu fulani. Mungu anaweza kukuunganisha na ministry fulani. Hallelujah. Vile una serve katika hiyo ministry ndivyo hatima yako, njia ya hatima yako ya kiroho unaweza kuwa fixed. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia watu wengi wale waliitwa na Mungu, unaona walipeanwa mikononi mwa watu wengine. Walipeanwa mikononi mwa watu wengine, wale ambao walikuwa wameitwa. Mfano tumeona ni nani? Joshua. Taja mwingine. Elijah, Elisha. Taja mwingine. Timothy, asante sana. Paulo, mitume, unaona? Barnabas, sorry. Ni wengi. Titus, tunaweza kuwataja wengi sana. Sasa ni kwa hivyo inatuonyesha hiyo ni njia ya Mungu ya kuweza kutuleta closer ama kutuweka katika track, barabara ya hatima yako ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kile ambacho kinatuelekeza katika hatima ya kiroho ni uadilifu wetu katika assignment. Kwa hivyo pitia zile assignment ambazo Mungu analeta katika maisha yetu. Nimesema moja, kutumikia mtu wa Mungu; pili, kutumikia ministry fulani, kutumika katika kanisa fulani. Hallelujah. Katika kufanya kazi fulani katika huduma. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ametupa neema katika madhabahu haya ambapo kuna a lot of opportunities.
Ya kila mtu kuweza kutumika ili the divine wisdom of God iweze kukuongoza into the righteous path. Hallelujah. Kwa hivyo ni kama tunakubaliana ya kwamba tuko katika dunia hii ili tutimize makusudi ya Mungu katika kizazi chetu. Mambo mawili matatu ni ya kwamba Mungu ametuita katika kizazi hiki tulicho nacho. Hatuwezi kuserve kizazi kijacho. Mungu ametupa kizazi hiki chetu. Mtu hutumikia kizazi chake kile ambacho anaishi. Ukikufa ni mwisho wa generation yako, kizazi chako ama majira yako ya kutumika. Kama hujazaliwa hauwezi kutumika. Hallelujah. Ndiposa tumesoma Biblia inasema kwamba Daudi akatumika katika kizazi chake. Hallelujah. Akatumika katika kizazi chake, baadaye akafanya nini? Akaondoka. Lakini mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuelewa ni ya kwamba makusudi ya Mungu huanza na sisi hata kabla tujazaliwa, kama Biblia inavyosema Zaburi 139 na mstari wa 20, wa 16. NLT New Living Translation inasema kwamba you saw me before I was born. Every day of my life was recorded in your book. Moment was laid out before a single day had passed. Makusudi haya ya Mungu huanza nasi hata kabla tujazaliwa. Amen. Biblia inasema NIV, your eyes saw my unformed body, all the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Ni kusema ya kwamba siku zetu za kuishi sababu zime intertwiniwa, zimefungamanishwa na makusudi ya kiroho, basi siku zetu ni takatifu na maisha yetu ni matakatifu. Kuwa ordained ni kama ile tulisoma Warumi 1 mstari wa kwanza, Paulo anasema ya kwamba I, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel. Kuwa ordained ni kuwa set apart. Kila mtu wetu is set apart for divine purposes. Hallelujah. Nazungumza mambo ya kutoka kabla hujazaliwa. Daudi ndiye alizungumza maneno hayo. Alijua kabla hajazaliwa ndio Mungu alitenga maisha yake for a divine assignment. Hiyo ni kusema kila mtu wa Mungu ana a divine assignment. Na Mungu huwa ameiteua kabla hujazaliwa. Can we agree on this? Because it's biblical. So sasa ile unaishi hapa duniani, unaishi kama Paul, no longer I who liveth but Christ in me. Kwa sababu yule mtu wa kale tulipookoka alikufa. He's no longer. Tukapata uhai wa Kristo. Sisi huishi na uhai wa Kristo. Sisi hutenda matendo yale Kristo ndio anatuongoza. Kila njia, kila kitu, kila siku ya miaka yetu ni ordained, ni set apart. Ndio Paulo anasema. Hata sasa Paulo akagundua hata siku ile alikuwa anaua wa Kristo, hata siku ile alikuwa anaishi maisha mabaya, kumbe alikuwa an ordained minister. Leo kuna walevi wengi ordained minister. Kuna wauaji wengi wako jela ordained minister. Kuna wezi wengi ordained minister. Unapoangalia mtu wa Mungu, usimuone na coloring na picha ya shetani, muone na macho ya kiroho. Ndio Paulo anasema ninawaombea macho yenu ya ndani yafunguliwe, muweze kuona na kujua. Hata wewe tukiwa na wewe hapa, wacha kuniona tu, ona makusudi ya Mungu. Wacha kuona my stammering. Wale waliona Musa na stammering hawakusaidika. Hallelujah. Lakini wale walimuona kama mtumishi wa Mungu walifaidika. Dada yake walimuona na udhaifu wake. Alikuwa ameoa mtu kutoka Afrika. Huyu Musa alikuwa si perfect, aliua mtu. Huyu Musa alikasirika, alikuwa anakasirikaga. Dada yake na ndugu yake walimuona sababu walimjua kutoka akiwa mdogo. Lakini wa ndugu na wadada, hiyo ndio ilikuwa detriment yao. Mungu akawaambia, kwa sababu, can I put in my own words, mliona mtumishi wangu na image ya kishetani, nyinyi hamtaenda Kanani. Sababu walimuona na image ya kishetani.
Weakness yake, udhaifu wake, kukasirika kwake, makosa yake ya kuua mtu, kuoa mtu kutoka Afrika. Leo nataka kuambia ndugu dada, tunapotazamana mtu na mwingine, tusitazame watu na udhaifu wa kishetani, tuwatazame na mwito wa kiroho, tuwatazame na makusudi ya Mungu. Kama hauyaelewi, appreciate everybody. Kama huyaelewi, just appreciate hivyo alivyo, tumu appreciate. Na wewe ndugu na dada, jua ya kwamba watu wanakutazamia kama an ordained minister. Hata kama wewe ni wa kufagia kanisa, hata kama wewe ni wa kufanya kazi gani, wewe umetengwa. Paulo anasema nilitengwa kutoka katika tumbo ya mama yangu. Daudi tena anasema the same. Hata anasema siku zangu zilikuwa ordained, zikawekwa wakfu, zikawa takatifu. Si tunaishi maisha ya utakatifu wa Mungu. Inua mkono wako, sema haleluya. Ninaishi maisha ya utakatifu wa Mungu. Ninaishi maisha ya utakatifu wa Mungu. Haleluya. Lazima ujue ya kwamba Mungu amekuweka katika majira haya ili ya kwamba uwe msaada namba moja kwa generation ambayo unaishi. Haleluya. Mungu amekuweka uhai ili uwe msaada, utumike kwa sababu ya generation ile ambayo uko nayo. Ya pili ni ya kwamba Mungu amekuweka uhai ili uweze kuprepare for the next generation that will come after you. Nasema summary ya mambo matatu alafu nitaleta scripture za Biblia. Ya tatu ni ujue ya kwamba wewe Mungu amekuweka katika hii generation uwe baraka kwa mataifa. Tuache kujiona tu hapa. Tuache kujiona tu katika these four walls. Tujione watu ambao Mungu amewateua for mataifa. Na ndiposa maombi yetu tunayapeleka nje mahali watu wako, sababu is part of our assignment. Tunapozungumza juu ya mataifa, tunazungumza mambo mawili. Tunazungumza far distant na tunazungumza ya wale hawajaokoka. Hiyo ni kusema hata maombi yetu ni kwa faida ya far distant, Kenya mzima, dunia mzima, na pia ulimwengu wale hawamjua Yesu Kristo. Hao ndio wanaitwa mataifa. Hallelujah. Tumeitwa na Mungu ili ya kwamba tuwe msaada na tuwe baraka. Hallelujah. Lazima ujue ya kwamba neema ya Mungu ulio unaoperate nayo ndio ambayo itaoperate, una pass over rather to the next generation. Tutarudi tu kwa Elijah. Ile neema Elijah alikuwa anaoperate nayo ndio alipass kwa Elijah, kwa Elisha. Ndio alipass kwa Elisha. Lakini Biblia inatuambia Elisha alitenda mengi kushinda Elijah. Upako ni ule, lakini alitenda mengi sababu hii ndio mpango ya Mungu ya kwamba baraka zake zikiwa passed to the next generation huwa passed in times of thousands. Katika Exodus 20 anasema ya kwamba atabariki watoto we generation zetu hata generation ngapi? 100, 1000. Atabariki generation zetu 1000. Hallelujah. Na Biblia inasema hivi, from one man called Abraham, God blessed the nations. Mwanzo 12, mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hallelujah, Mungu akamwambia Musa na Aaron, toka wewe, akamwambia Abraham, sorry, not Aaron, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulibariki jina lako, nawe uwe baraka. Baraka za Ibrahimu hazikukuwa tu zake na kizazi chake, zilikuwa ni za mataifa na zilikuwa ni za duniani mzima.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kile Mungu amekupea assignment yako katika ulimwengu huu si yako tu, ita benefit watoto utakaokuwa nao wa kimwili na wa kiroho, sababu ufalme huu tumeitiwa sisi na watoto wetu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi tumeitwa na Mungu ili ya kwamba tuweze kurelease baraka hizi kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo kila kitu unachofanya ufanye ukiwa na uangalifu, kwa sababu kina affect positively ama negatively vizazi vyako vijazo na mataifa. Haya maombi naona tunaomba hapa yanaguza watu. Hallelujah. Jana tulikuwa mahali and tulikuwa mazishi ya mama Mother, na ule kasisi wa AIPCA Independent alikuwa na, baada ya kuhubiri akaanza kuongea mambo ya Mizpah. Unaona? There are quarters that you really don't expect. Okay? Akaanza kusema vile alikuwa mwombezi hapa Mizpah, akaanza kuongea vile alikuwa naomba, hata akaombea bibi yake hapa, na vile alikuwa na ana shida fulani ya kutambua nani ataoa, na vile aliomba, na vile Mungu alimzungumzia hapa kabla hajatoka gate yetu. Sasa tukaambiana na Peter Guy, kumbe tunaguzaga watu wengi namna hiyo. Kumbe tunaguzaga watu wengi namna hiyo. Siku moja nilikuwa na timu fulani kule nchi ya Israeli. Wengine walikuwa ni Wakatoliki kutoka Nairobi, Rwanda, wapi. Na vile tu watu wanaongeaga, sister moja akasema ananijua. Tulipoenda kando, sister wa Catholic, nikamuuliza unanijua namna gani? Akacheka, kumbe ni Mkikuyu, akasema kiukaga Mizpah. So lazima ujue ya kwamba Mungu ametuita wandugu na wadada kwa sababu ya kufikiri, kupass over ile neema tumebeba kwa watoto wetu na watoto wetu na watoto watoto wetu na pia kwa mataifa. Leo nataka ujione na njia nyingine vile Mungu anakuona. Nataka ujione na image ya ati saa ile umefanya kitu kidogo katika madhabahu, Mungu anakutumia ili uwekeze kwa sababu ya vizazi vijazo. Sababu wewe ndio unabeba baraka ya vizazi vile vijavyo. We can look, tuone katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Tuanze na hapo Mwanzo 12. Unaona vile Mungu anamwambia Musa, toka katika anamwambia nani? Abraham, toka katika nchi hii. Okay? Hallelujah. Na ndiposa unaona hata sisi tulitoka mahali fulani. Kila mmoja hapa alitoka mahali fulani ili akuja atumikie Mungu hapa. Wandugu na wadada, watumishi wengi wa Mungu hawatumikai kule walianza, ni wa kutoka, ni kwa kukuja. Of course kuna wale kuzaliwa, sababu after this kuna wale walizaliwa na nani? Na Ibrahim. Angalia, anaambiwa kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili inasema ya kwamba somebody help. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hivyo kile alikuwa amebeba ni cha mataifa. Yeye alikuwa awe baba wa mataifa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Alikuwa amebeba baraka za nations. Hallelujah. Alikuwa amebeba nini? Baraka za nations. Hata wewe nataka ujue kwamba umebeba baraka za mataifa. Umebeba baraka. Hallelujah. Kupitia kwako dunia yote itabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue wewe ndio custodian wa baraka za Mungu na agano za Mungu. Sababu hapa Mungu anatoa agano na nani? Na Ibrahimu. Lakini kupitia Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatafanya nini? Yatabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Genesis 17 mstari wa 4. As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations.
The covenant of God ilikuwa na nani? Na Ibrahim. Lakini yeye alikuwa tu ni custodian, ameibeba kwa sababu ya mataifa. Hauwezi jua, ndugu na wadada, watoto wako watakuwa nini ama watoto wa watoto wako watakuwa nini. Pengine ndio Mungu atatumia kwa revival dunia mzima. Pengine watoto wako ndio watakuwa marais wa hii nchi bwana. You may not understand. Lakini what I want us to believe today, sisi ndio custodian wa covenant ya Mungu. Ibrahim akaambiwa kwamba my covenant is with you. Maombi ambayo unaona tunaomba hapa, wandugu na wadada, ni kunena, tunanena maneno ya maagano na Mungu, naye Mungu anaongea maagano na sisi. Utumishi ambao unaona tunatumika hapa si wa hapa tu sakafuni, una maana kubwa ya kiroho, ndugu na wadada. Haijalishi ni kazi gani unafanya, haijalishi si ati umetoa pesa mingi, si ati ya kwamba wewe ndio unahubiria hapa kwa hii pulpit, sababu hatuwezi kusimama hapa sisi wo, lakini kila mmoja ana yake. Lakini nataka kuambia leo, kila kitu unachofanya kina cause moyo wa Mungu kutoa agano juu yako na watoto wako wote. Hallelujah. Mstari huo chapter 17 mstari wa 6 anasema, and I will make thee exceedingly fruitful, and I will make nations of thee, and kings shall come out of thee. Sasa nilisoma hii nilifurahia sana. Ati wafalme watatoka ndani yangu. Wafalme wa biashara, wafalme wa nchi. Oh, wandugu na wadada. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Siku moja nilipewa unabii, nikaambiwa kwamba vile tu mtu anaongeaga na jina lako litakuwa kitajwa nyumba za wafalme. Nilikumbuka juzi. Jina lako Jesse Karanja litakuwa likitajwa, na leo katika falme fulani wanatajaga jina yangu through watoto. Wengine pengine wanajua. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba ndugu na dada, you are not here for nothing. Hapana, you are not wasting time. Una organizia the next level generation. Amen. You have an assignment now, but you have an assignment for the future generation. What to take effect now inategemea na wewe vile umejisalimisha kwa Mungu, vile ambavyo unamwamini Mungu na vile unavyomtumikia Mungu. Ile safari ambayo Ibrahim alitembea na Mungu na uaminifu wake mbele ya Mungu, hiyo ndio ilidetermine watoto wake position yao na Mungu. Did you hear what I said? Yes. Hakuna kitu rahisi na enjoyable kama watoto wa covenant. Siku nyingine tulikuwa na mke wangu Israel, tulikuwa tunatembea katika excavation ziko Jerusalem, huko katika pale pana Wailing Wall, hapo chini wana some excavations zinafanywa chimbua. So tulikuwa tumesimama pale kisima cha maji. Yeah. So I don't know, can't remember really the conversation pale ilitokea na Myahudi mmoja. Sijui niliongea nini, lakini what I remember, aliniambia unajua sisi hatuombagi kama nyinyi. Tunaomba nini na sisi ni wana wa agano. Akaniambia mimi kazi yangu ni kutimiza Torah, naye Mungu anatimiza neno lake. Hata si kuongea tena. Aliniambia sisi hatuombagi. Tulikuwa na mke wangu. Alituambia sisi hatuombagi kama nyinyi wa Kristo. Tunaomba kitu gani? Mimi kazi yangu ni kutimiza neno, naye Mungu anatimiza agano lake kwangu. I think that was very powerful. Ati mpaka leo wana wa Ibrahimu wanasimama na msimamo huu. Na sisi wana wa agano jipya, je, Yesu atatimiza namna gani katika maisha yetu? Wandugu na wadada, tumeitwa na Mungu aliye uhai. Tumeitwa na Mungu aliye uhai, mwenye nguvu, ambaye hawezi aibika akitimiza agano lake. Jua your life of today ni kuandikisha, unaandikisha agano la Mungu kwa generation zijazo. Either ni watoto wako biologically, ama ni watoto wako wa kiroho, ama ni ulimwengu ujao. Hallelujah. Kuna mambo mengi ambayo yatatukia katika maisha ya wale ambao wako connected na wewe, ambayo you will not know. Sasa Mungu anasema, I'll make thee exceedingly fruitful.
And I will make a nation out of thee, and kings shall come out of thee. Mstari wa 7. And I will establish my covenant between me and thee and thy seeds after thee in their generation. In their generation. Kuna mambo mengi Mungu atadeal na watu wa vizazi vyetu, watu wa kutoka imani yetu. Kuna mambo mengi Mungu atadeal na watu wa kutoka Mizpah, even when I'm not there. Generations to come. I think we need to read that again. Hallelujah. Tufunguliwe Kiswahili. Genesis 17:7. And I will establish my covenant between you and me and thee and thy seeds, na watoto wako, in their own generation. That's the word I wanted you to see. In their own generation, I'll make this covenant to be. Hallelujah. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe na uzao wako baada yako, si wewe tu peke yako, mpaka na uzao wako baada ya wewe na vizazi vyao, kuwa agano la milele na vizazi vyao. Hata hizo Bwana atafuata vizazi vya watoto wetu atafuata, na atafanya nini? Atafanya agano la milele kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. You are securing your future generation. Hallelujah. These are some of the divine assignment ambazo tuko nazo, kutengeza njia ili vizazi vyetu ziishi katika baraka ya Mungu. Ili Mungu, Kiswahili ndio napenda, ama Kiingereza napenda. And I will establish my covenant between me and thee and thy seed after thee. God will establish his covenant with your generation after you. Maybe because you don't see after you, that's why you don't understand it. But it will happen. Hallelujah. And verse 8, and I will give unto thee, unto thy seeds after thee, the land wherein thou art a stranger, all the land of Canaan for an everlasting possession, and I will be their God. Hallelujah. Wandugu na wadada, nataka kusema ya kwamba unaweza kaa nyumba ya kukomboa leo, lakini Mungu atapewa watoto yako manyumba yao, na hao ndio watakuwa wakikomboeshaga manyumba. Wanaweza own my estate yote, vile itakavyokuwa sijui, ni Mungu. Ni Mungu amesema. Kwa hivyo unaona utumishi huu ambao ninawasukumia kutumikia Mungu una faida kubwa sana. Hallelujah. Unaona? And it's our responsibility as today's generation to prepare for tomorrow, our tomorrow's generation. Na ninasema hii ina include our biological, our spiritual, adopted, sababu sisi ni mababa na njia nyingi sana. Sisi ni mababa wa kuzaa, pia sisi ni mababa wa kulea, sisi ni mababa, wa kusimamisha, sisi ni mababa na njia nyingi sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kila kitu ambacho unachotenda leo, jua ya kwamba unawekeza kwa sababu ya generation yako ijayo. Kwa hivyo fathers are custodian of God's promises. Kwa hivyo success of your next generation ya watoto wako depends on your diligence, on your connection with the Lord today, on the diligence, on vile ambavyo utamtumikia Mungu. Hallelujah. Wandugu na wadada, hii ndio ambayo itatusaidia kabisa. Lazima ujue ya kwamba katika kila generation ama kila generation huwa inatafuta ni nini tulirithi kwa mababa. Ni nini tulirithi kwa mababa. Kila generation huweza kuenjoy urithi wa mababa. Ikikosa huwa ikitafuta baba yangu alikuwa na nini, baba yangu alifanya nini. Yes. Baba yangu nini alichokuwa nacho ambacho ninaweza kurithi. Kuna mambo matatu ambayo ni very important unaweza rithi. Unaweza rithi mali ya baba yako kama vile Suleimani alirithi mali ya baba yake, na unaweza rithi Marafiki wa baba yako, kama Sulaimani alirithi marafiki wa baba yake. Tofauti ya Sulaimani na watoto wake ni kwamba Sulaimani hakuweza kuridhisha watoto wake marafiki zake, lakini baba Daudi aliridhishia Sulaimani marafiki zake. Anasema ya kwamba katika Chronicles, nyinyi mjue mtoto wangu ni kijana, nataka mkae na yeye. Hii mali nimetoa, akawaonyesha ile mali ametoa, ile anapea nani? Sulaiman, ya kujenga hekalu. Akapea Sulaimani plan, lakini mbele ya wazee akamwambia ya kwamba wewe Sulaimani, ni kama alimwambia ninakuachia watu hawa ili ya kwamba hao ndio marafiki zangu, watakuonyesha njia. Unaweza rithi marafiki ya baba yako na unaweza rithi mali ya baba yako, pia unaweza rithi Mungu wa baba yako. Hallelujah. Hayo matatu tuangalie scripture, First Chronicles chapter 28 verse 20. And David said to Solomon his son, be strong and of good courage and do it. Fear not or be dismayed, for the Lord God, even my God, will be with thee. My God will be with thee. He will not fail thee, nor forsake thee, until thou hast finished all the work for the services of the house of the Lord. Angalia, Daudi anamwambia mtoto wake, anamwachia Mungu na anamwahidia, huyu Mungu wangu hawezi kukuacha, atasimama na wewe. Kwa hivyo wandugu na wadada, it's very important sisi kuweka misingi kwa watoto wetu katika familia zetu na katika ministry zetu. Ni vizuri sana kuaga open relationship yako na Mungu wako. Ni vizuri sana wandugu na wadada kuwa na references ya vile Mungu amekutendea unapoongea na watoto wako, ili siku moja watasema Mungu wa baba yetu, kama vile sisi tusema Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, kama vile Paulo anatuambia Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Waefeso. Ni vizuri wandugu na wadada, watoto wako wawe wakijua msimamo wako na Mungu wako. Hallelujah. Mambo ya relationship yako na Mungu, don't make it personal, you yourself. Kuna watu wengine hata haiko hapo between yeye na mke wake ama na mume wake. Try as much as you can. Pengine mume wako is not a believer, maybe mke wako is not a believer, but try as much as possible to make them know your position na Mungu wako. Sababu huyo Mungu wako huyo unamwamini hivyo, yule anakusaidia ndio atawasaidia. Huyo ndio unaweza kuwawachia na hakuna mtu anaweza kuwanyang'anya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Another scripture ni First Chronicles chapter 28. Mstari wa 9. Mstari wa 9 hapo juu. Daudi akamwambia Sulaimani, ni saa ile alikuwa anamuaga, anajua atakufa, anampea mali, anamwambia, and thou Solomon my son, know thou the God of thy father. Jua Sulaimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Naona Ibrahim, naona nani Daudi anaongea kwa huzuni sana. Ibrahim, I mean Solomon, ndakwira na manama umenye Ngai wa thoguo. Sasa kama ni wazee wa kwetu ni sema ndakwira na manama ni waigua, ni waigua ringi wenyite ndugira. Wakikuyu sijui kama wale wanajua hiyo. It's like swearing, eh? Yeah, actually it's not like it's swearing. Yes, that's how they used to swear. Or put a covenant. Ati ndigacokera rĩngĩ, nĩ waigua, sitarudi tena, sitarudi. Sema tena, sitarudi. Sasa Daudi anamwambia mtoto yake, sikia Sulemani, nakwambia haki haki ya Mungu, jua Mungu baba yako, si Mungu mwingine anamwambilia. Sasa wewe unaweza ambilia watoto yako Mungu wako? Lazima tuanze kujiandaa sasa, watoto wetu wajue Mungu wetu. Nikisema hivyo nasema, baba cuts across all genders. You know what I mean? Hata wewe dada, hata wewe ndugu. Ya, wewe ni dada, wewe ni baba wa hiyo nyumba. Wewe unabeba anointing ya baba hiyo nyumba. Hallelujah. Kwa hivyo ndugu na wadada, Sulaimani akaambiwa umtumikie kwa moyo mkamilifu. Moja. Mbili, kwa moyo wa kumkubali. Ni mtoto anaambiwa. Tatu, Kwa kuwa Bwana huchunguza mioyo yote, anapewa tahadhari. Huyu Mungu huwa anachunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Hata ukifikiria nini, huyu Mungu anajua. Hata ukijificha kwa giza, huyu Mungu anajua. Akaambiwa ukimtafuta atakuwa nawe. Lakini wacha nikuambie, ukimwacha, sasa hiyo ndio shida kubwa hii Mungu yetu. One action ya carelessness inaweza haribu miaka ingine yako yote. You need to understand the nature of our God. I know many people who say, oh, sasa ni wakati wa grace. Lakini Mungu wetu hajachange. Huyu Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wa baba yetu Yesu Kristo. Nataka kuambia, grace haitupei license to sin. Ndio Biblia inasema. Hauwezi kusema grace itakusaidia ukifanya dhambi ya upumbavu na ya ujinga na ya kujipendea. Hakuna kitu kama hiyo. Biblia inasema hakuna damu ya kusafisha dhambi za upumbavu na ujinga na kutaka kuanguka. Ati ukitaka kuanguka leo naanguka utarudi. Sawa, tutakukubali sababu hatuwezi funga ile milango. Tunakuachia Mungu. Lakini Biblia inasema ukimwacha, ukiside step, huyo Mungu atakuacha. Biblia inasema wale wametembea na Mungu na wameonja neema ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba it is very difficult for them to be reconciled back to God if they fall away. Nafikiria tutakuwa tukiambia wale wanaanguka hii kanisa, lakini Bwana asifiwe, hii kanisa watu waanguka kisa. I think I don't see those things. Lakini watu, sababu watu hawachezagi na dhambi hapa. Tumewafunza ukicheza na dhambi, mimi pastor naweza kukurudisha hapa, lakini mbinguni siwezi kukupeleka. Ukipoteza neema ya Mungu imepotea. Sasa Daudi anaambia mtoto yake, mtoto yangu, mjue Mungu wa baba yako. Lazima in our generation to establish our position with our God, bila kuhurumia mtu, bila kuhurumia watoto. Akikosa namwambia, wewe ni mtoto yangu, umekosa hapa ni motoni. Hapa umekosa, this is wrong. Kula tu hapa ukule, lakini ujue ya kwamba mimi siwezi kukusaidia mbele ya Mungu. Kama unataka msaada, piga magoti. Akamwambia, mjue Mungu wa baba yako. Nilisema hivi, unaweza ridhishia watoto wako mali yako, unaweza kuwaridhishia marafiki wako, lakini unaweza kuwaridhishia Mungu wako. Ukiwaridhishia marafiki wa Mungu, watakaa wakiwa Mungu. Nikasema tofauti ya Solomon na Daudi ya kwamba Daudi aliwachia Solomon Mungu wake, lakini Solomon hakuachia watoto wake Mungu wake. By the time wanakuja kuachiwa ufalme, walikuwa yeye mwenyewe amepotoka. Ameoa mabibi kutoka Egypt, kutoka wapi? Amewajengea hekalu Jerusalem, wanatoa ibada, wakakosana na Mungu kabisa. Mungu akaapa akasema, isipokuwa ni agano langu na Daudi, Suleimani ningenyang'anya wewe kila kitu, lakini kwa sababu ya agano langu na Daudi na urafiki wangu na Daudi na uadilifu wa Daudi, nitakuachia ufalme mmoja tu wa Juda na nikuongezee kadogo ka Benjamin. Yes. Mpaka leo that's how Israel are. Tunasikiaga tu watu wa Juda, hao wengine hatuwasikii. Sababu Mungu hangeharibu agano lake na Ibrahim. So ni kama basi hapo tumesoma hiyo scripture ya kwamba uhusiano wetu na Mungu ujengwe katika foundation. Nasema kusema tatu ama nne, alafu nitakuwa ni karibu nimalize sababu ya masaa ya leo. Bwana asifiwe sana. Moja, kitu ambayo naita perfect heart. Lazima uhusiano wako na Mungu katika this generation itokane na moyo ulio mwelekevu. Hallelujah. Moyo ambao mwelekevu mbele za Bwana. If the next generation will benefit with our relationship with our God, lazima in this age tuwe watu ambao ni wakamilifu mbele za Mungu. Exodus 36 verse 1. Then Lord Bezalel and Aholiab and every wise-hearted man in whom the Lord put wisdom and understanding to know how to work all the manner of work for the services of the sanctuary, according to all that the Lord had commanded. According to all that the Lord had commanded. According.
To all the Lord had commanded. We have no option is to follow with a perfect heart all what God has commanded. Hallelujah. Kwa hivyo it's not vile tutafanya kazi hapa na bidii tukuone. It's not vile utatoa pesa mingi tukuone. Hapana. Do you walk with a perfect heart? Are you aligned with God? Hallelujah. Yes, that's the thing. Your daily life kwako nyumbani, are you aligned? Hiyo relationship yako ya kutembea sawa na Mungu ni kwa faida yako na watoto wako na dunia yote. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tufanye bidii kila siku kuona ya kwamba tunatembea katika njia za haki ya Mungu, tunatembea katika utakatifu. Hii hatuangaliwi na mtu, hakuna mtu anaweka mzee wa kanisa wa kuangaliaga, hakuna mtu anakuwekea ati sijui mzee kama wale wachifu wa kuangaliaga nani alilala namna gani, nani alilala kwake hakulala. Wewe shauri yako, ulala mtaro, shauri yako. Ni juu yako na watoto yako, unaharibu maisha yako na watoto yako. Ndio hapa hii kanisa, wao wazee wa kanisa wafanyai kazi ya kuangalia kule mtu alilala. Wewe lala ndani ya mtaro, shauri yako. Tutakapofika mbinguni sie tutakutolea kitabu. Wewe utatolewa kitabu yako ya mambo yako mwenyewe. Usiangalie kulia kushoto useme iko mtu wa Mizpah, iko mtu. Hapana. Ujue ya kwamba macho ya Mungu, Biblia inasema Daudi akamwambia mtoto wake, macho ya Mungu yanatembea tembea duniani kote yakiwatafuta wale ambao mioyo yao imeelekea na Mungu. Wherever you are, you must look side, look up, look down, then look inside. Uone macho ya Mungu. One time my mother, biological mother, tukiwa tu wadogo alikuwa anatufunza mambo mengi. Na siku moja alitufunza, akitaka kutufunza mambo ya Mungu. Akatuambia siku moja watoto walipewa mtihani Sunday school. Wakapewa kila mtoto mayai. Wakaambiwa waende everywhere, pale hakuna mtu, mtu avunje hiyo mayai yake. Alafu wakuje watapewa time ya kueleza walivunjia wapi. Watoto wakaenda, mwingine anaenda mpaka ndani ya ngurunga anavunja. Anaenda milimani anaangalia hakuna mtu anao. Anaenda chini ya miti anakaa. Mwingine anaenda mpaka rungu, whatever alienda anavunja mayai. Sababu aliambiwa usihakikishe hakuna mtu yuko karibu. Waliporudi wakaanza kutoa hadithi wakifurahia kule mtoto alivunja hiyo mayai. Mtoto mmoja anakaa tu kwa kona, ametupa mkono kwa mfuko, anasikiza hadithi. Mwisho kabisa mwalimu akamwambia, na wewe fulani? Akakuja mkono wake yuko mfuko, akatoa mayai akapea mwalimu. Akamwambia, mimi sikuvunja sababu mwalimu ulisema kila mahali macho ya Mungu inaona. Huyo akapita na marks zote. It has remained with me up to these days. Hakuna mahali unaweza kujificha upoteze maono ya Mungu, macho ya Mungu yasikuone. Yeah. Kwa hivyo nimesema angalia right, left, juu, chini, everywhere, rungu wapi, angalia, lakini angalia moyo wako, macho ya Bwana. Biblia inasema macho ya Mungu yanatembea ulimwenguni kote yakiwatafuta. Mungu huwa akitembea akitafuta wale ambao ni waadilifu. Nimesema perfect heart. Ya pili, mtu ambaye ni ana moyo, a stirred heart. Bwana asifiwe sana. Moyo uliokorogwa. Relationship yetu na Bwana lazima iwe ni ambaye inakorogwa na hii na neema hii ya Bwana. Exodus 36 verse 2. And Moses called Bezalel and Aholiab and every wise-hearted man in whose heart the Lord had put wisdom, everyone whose heart stirred him up to come up unto the work to do it. Mtu ambaye moyo wake umekorogwa, moyo wake una moto, una kujipendea, stirred up heart. Wandugu na wadada, relationship yetu lazima iwe ya kwamba tunasikia we want to do it, we want to do it because it's of God. Mungu huwa anatafuta watu wale ambao mioyo yao imekorogwa. Hallelujah. Na upendo wa Mungu imekorogwa na zeal. Psalms 27 verse 4 inasema nini? One thing I desire, one thing I seek. Huyo ni mtu aliyekorogeka, anatafuta kitu zaidi ya kile tuko nacho. Ndugu na wadada, ili to prepare for the next generation, in our generation, lazima tuwe watu stirred na upendo wa Mungu, stirred na kutaka kufanya. Hawa akina Bezaleli ni wale walijenga hekalu. No, no, no. Ni wale walitengeneza, waliandaa kutengeneza hizo vyombo vya Vya hekalu. Walikuwa ni watu wanaingia stirred, si kwa sababu ya Musa, kwa sababu ya uhusiano wao na Mungu. Anyway, nataka kushukuru Mungu sababu watu wengi wa Mizpah, I know I always see you stirred. Sasa ile tuna mikutano hapa na sasa ile kama sasa hivi wiki jana tumetoka revival nje, I could see the stirring of the heart. That's the key for your blessing and the blessing of your future and your children's future. Kama wewe tu unakaa tu mzembe nyumbani, nasema kazi ya mwingi ina uwaga mjinga. Sisi ni wajinga ndio, lakini kwa Mungu sisi ni werevu. Wewe ndio mjinga. Unajua kuna watu wanataka kujifanya kwamba hawa ni werevu kushinda wale wengi. Tukipitia hii tumebeba mgogo, wanapitia ile. Wanasema ni mukinyire, mlifika. Hata ataanza hivi, Mungu awabariki sana. Wandugu, Mungu awabariki. Anatubariki kwa nini? Kwani wewe uliwacha utubarikiki? Tunabarikiwa na Mungu, sio wewe. Wacha kutusumbua akili. Kumbe ni mtu tu ambaye roho yake haijakuwa stirred na kazi ya Mungu. Ujue ya kwamba lazima uwe mtu anaweza kukorogeka na neno, si ndivyo? Kukorogeka na neno, unaweza kukorogeka na upendo wa Mungu. Uwe mtu, I mean, anaweza kujidrive. Hallelujah. Lazima tuwe watu waliokorogeka, wa ndugu na wadada. Ingine ni ya kwamba kama vile tulisoma katika Exodus 36, ni ya kwamba waliitwa wale ambao ni willing. So the next point ni watu wenye a willing heart. Ndashikanisha mbili na watu ambao wanaweza kupokea maagizo, watu ambao wana mioyo. Psalms 110, the Lord shall send the rod of your strength out of Zion. You shall rule in the midst of thy enemies. Thy people shall be willing in the day of thy power, in the beauty of holiness from the womb of the morning. Thou shalt host the dew of thy youth. Bwana asifiwe sana. Nataka kumaliza kwa kusema ya kwamba lazima watu wawe willing kutumika mbele za Bwana. Lazima watu wawe willing kutumika mbele za Bwana. Watu wawe willing. Hiyo ndio formula ya kushinda. If this generation is willing to serve God, even your children's generation will be willing to serve God. Kwa hivyo nataka kuambia wale wazee kama mimi tulio hapa, au vijana unaona hapa, their tomorrow is bright because of our today. Hallelujah. Yes. Their tomorrow is bright because of our today. Whatever we are doing today, ni kuwekeza, tunawekeza na kuseal guarantee na surety ya kwamba tomorrow yao will be better. Now what I pass to the next generation. So what I was trying to say today is about my generation, my assignment. That is, in this generation, I have an assignment. Maybe I will continue another time. I have an assignment. And that assignment inapita miaka yangu, inaingia miaka nyingine. Lazima ujue what you do to your children at your family home. Ina prepare hawa watoto for tomorrow. Na nakwambia ndugu na dada, ukijua kuwekeza neema hii, hallelujah, ukijua kulinda neema hii, nataka kukuambia ya kwamba generation zako zote, generation zako zote Mungu atazitumikia, Mungu atazilinda. Kwa hivyo one of my biggest assignment is to establish my relationship na Mungu wangu through serving the desire of his heart, through serving what God has committed unto me. That's the surety and the guarantee. Kama vile Daudi kwa kumtumikia Mungu katika generation yake akaandalia Sulaimani kuishi maisha mazuri. Sulaimani hakuenda vita kupigana kama wafalme. Sulaimani hakuenda kutafuta pesa kama wafalme, sababu baba yake alikuwa amemwandalia. Haleluya. Na sisi nilikuwa nataka kuambia kwamba mambo yote tunayo tukifanya, hata kuja hapa maombi, ujue ya kwamba yanaguza maisha ya leo na yanaguza maisha yajayo. Tuko na assignment ya kuweka surety na guarantee kwa vizazi vyetu. Haleluya. Deuteronomy 18, Biblia inasema ya kwamba Deuteronomy 29:18, make sure there is no man or woman Clan or tribe among you today whose heart turns away from the Lord our God to go and worship the God of those nations. Make sure in this generation, we have an assignment in this generation to make sure ya kwamba in our lifetime tumelinda jina la Yesu, tumelinda Injili. We have an assignment, wa ndugu na wadada, kusecure kile ambacho tulichopokea. Tusiwe kama Suleiman, alikosa kusecure kile alichopewa. Akaleta watu waabudu wa sanamu Jerusalem, akawajengea mahekalu Jerusalem. Lakini Daudi alilinda yale mafuta ambayo Samueli alimiminia, aliyalinda. Sauli alishindwa kulinda mafuta aliyomiminiwa na Bwana. Alianguka on the side of service. Vile alikuwa atumikia Mungu in his generation, alianguka. Lakini Daudi, haleluya, hakuanguka, akapass over. Tuna assignment, wa ndugu na wadada. One of our major assignment ni ku make sure vizazi vyetu vitakuta kile Mungu ametupea kikiwa level nyingine, na Mungu atawabariki. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kila mtu alinde kile Mungu mtu amempea, kile Mungu amekupea katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu, assignment yako katika kazi ya Bwana, assignment yako katika madhabahu haya uweze kuyafanya ukiwa na hali ya kutetemeka mbele za Bwana, ukiwa na hali ya kuheshimu Bwana, ukiwa na hali ya kunyenyekea mbele za Bwana, in the mighty name of Jesus. Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu astae roho yako katika jina la Yesu, akoroge moyo wako na upendo wa kiungu, ili wakati unapomtumikia Bwana unamtumikia na moyo wa kiungu in the mighty name of Jesus, bila kuangalia mabaya, bila kuangalia mabaya. Leo wandugu na wadada, ninawaombea katika kazi hii, tusije tukaangalia mabaya ya watu, lakini tukawaombea Bwana wainue, Bwana waondolee katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Leo ninawaombea katika jina la Yesu, roho ya kila moja ikorogwe na upendo wa Bwana, ikorogwe na neema ya Bwana. Leo ninawaombea in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mmoja aweze kutumikia Mungu akiwa na perfect heart in the mighty name of Jesus. Atumikie Bwana na perfect heart in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Jiombee ndugu, jiombee dada katika jina la Yesu, katika generation hii, so that you don't miss out makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, so that you don't miss out. Jiombee wewe mwenyewe, mwambie Bwana, guza moyo wangu, uelekeze na njia ya uadilifu, ielekeze na njia ya uaminifu. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Rapakarabo, repekerabo, shatalaba sekerebe, rapakarabo, shatalaba, repe, raba, rapakarabo, repekerebe, rapakaraba, shantalaba se, repelebe, shoto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, kazi ambayo tunafanya Mizpah, kazi ambayo tunafanya hapa Mizpah, maombi tunaomba hapa Mizpah, ninaomba Baba, ninaomba Baba, oh Bwana, yawe msaada. Siku moja utakumbuka watoto wetu, utakumbuka vizazi vyetu, utakumbuka Bwana watoto wa watoto wetu, utawakumbuka Roho wa Bwana, utawakumbuka Bwana kama vile ulikumbuka wana wa Daudi, ukasema umeapa na mkono wako umeinua juu, ukasema umeapa kwa haki na utakatifu wako. Bwana, tuapie generation zetu, tuapie watu wako katika madhabahu haya, watoto wa kiroho katika madhabahu haya. Oh Bwana, tuapie ya kwamba utasimama nao, wakipotoka utawaleta back in the mighty name of Jesus. Wakipotoka utawaleta back in the name of Jesus. Kama vile ulisema watoto wa Daudi, hautaruhusu kinara cha taa kitoke katika nyumba ya Daudi. Na sisi tunaomba kila mmoja inua mikono, kinara cha taa kisitoke nyumba zetu, isitoke nyumba zetu, isitoke nyumba zetu, isitoke katika familia zetu, isitoke. Rapakarabo repelebe shata rapakaraba repe shantalaba rapakarabo repelebe shantalaba sekerebe rapakarobo Repelebe shantalaba sekerebe. Ombea nyumba yako, ombea maisha yako. Hata wale hawajaoa, hawajaolewa, wale hawana watoto. Ibrahimu alibarikiwa kama hana mtoto, hata wewe umebarikiwa. Umebarikiwa. Biblia inasema hata Lawi alitoa sadaka wakati Ibrahimu alitoa sadaka. Kwa hivyo maombi haya ni yako wewe. Biblia inasema ufalme huu ni wetu na watoto wetu. Hata wewe kama Ibrahimu alivyobarikiwa, umebarikiwa. Ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako. Rapakarabo, raparaba shekarobo, raparaba selebe, ropolobo shalaba, rapakarabo, repeke rebe salaba, repelebe. Wacha tuombe, tuombe wa ndugu na wadada, tuombe wa ndugu na wadada. Kazi ambayo tunafanya hapa, utumishi tunafanya hapa kwa madhabahu haya, o Bwana atafuatana nayo, ataileta kwa vizazi vyetu, atavileta kwa vizazi vyetu. O Bwana, utavileta, utaleta baraka hizo, utaleta baraka hizo. Rapakarabo shelebelebe shantalaba repekarabo rapalaba shelebe raparaba raparaba rapakarabo repelebe shalaba rabalama selebelebe antalama shelebelebe raparaba shelebelebe antalama selebelebe. Naamini kila mtu anajiombea katika jina la Yesu. Shikarabo shalaba selebe. Naomba uombee generation zako, usishikanishe na kazi ya Mungu ambayo unafanya leo. Naomba ya kwamba uwe na nadhiri mbele za Bwana. Uwe na nadhiri, weka nadhiri mbele za Bwana. Wacha nisikie sauti yako mbele za Bwana. Wacha mbingu isikie sauti yako mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus. Weka nadhiri mbele za Bwana. Weka nadhiri mbele za Bwana. Unganisha maisha yako na kazi ya madhabahu. Unganisha maisha yako na kazi ya madhabahu. In the mighty name of Jesus. Unganisha. Karaparaba shele karaba. Hallelujah, hallelujah.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.